Ni kipaji kingine ambacho kimefanya makubwa hapa maeneo ya Benjamin Mkapa, kiwango ambacho imefikia hatua ya kupewa jezi na klabu ya Yanga, jezi ya wananchi. Tazama kipaji hicho, ni kipaji kikubwa sana ambayo Tanzania tumejaliwa. Tazama mtazamaji, na hayo ni ishara kwamba vijana wenye vipaji wako wengi sana. Mtazamaji wa Lokoma TV, angalia vitu haya mambo zama zile anafanya Gaucho, anafanya Zinedine Zidane, Bongo alikuwa anafanya Bobani na wachezaji wenye kariba hiyo, lakini leo anafanya kijana mdogo tu. Haya maeneo ya Karume, angalia vitu hivyo. Huo mpira umekaa juu muda wote na mimba amepata. Mambo hayo, kazi hiyo. Wale Skaria TFF Yanga wachezaji ndio hao, hiyo ndio wanatafuta. Tazama mambo hayo, na amelala kabisa. Hiyo ni ishara kwamba ni kipaji kimetukuka. Angalia mambo hayo, ndio kama namupa funa munyima agi aga nipe haya watu wanakuwa na hela zake, anakusanya masalio. Eh bwana, kumtunza ruksa jamani, mtunzeni dogo huyo. Unaona babu? Oya, Hayo ni mavitu, mfede mavitu. Mwana wewe mangija ngija nene. Haya. Haya, anavua, anavua. Anataka kukauchi huyu. Huyu anataka kukauchi huyu. Huyu anavua. Kairudisha. Kairudisha nguo yake. Ai, ai, aya. Wewe, wewe. Nani mwingine kama yeye? Ni yeye. Aya, haya sasa. Boli inatembea kwenye kalamu sasa. Mtazamaji wa Lokoma TV, tazama vitu hivyo vinafanya na huyu kijana mdogo. Baada ya hapa nitazungumza naye. Mvua inapiga lakini umati wote unamtazama yeye. Huu ni ufundi. Je, amezaliwa nao? Amejifunza? Anaweka kwenye kiatu na mazungumzo yanaendelea. Amelala kabisa. Amelala yo. Unaona mambo hayo? Binafsi yangu mwenyewe ni surprise. Hii imenishangaza sana. Pamoja na mvua yote hii. Eh bwana, mambo vipi kwanza?
Mambo fresh bro.
Jezi yako si ndio hii?
Ndio bro.
Kashata yako si ndio hii? Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Geukia pale kamera yangu hii hapa. Sawa. Nataka uniambie jina lako nani?
Naitwa Peter Saidi kutoka Gairo Morogoro.
Kutoka Gairo Morogoro. Si ndio?
Ndio.
Kutoka Gairo Morogoro mpaka Dar es Salaam. Umeingia lini Dar es Salaam au unaishi siku zote hapa?
Nipo hapa hapa Dar es Salaam.
Lakini nyumbani ni Gairo. Nani alikufundisha kufanya ulichokifanya hapa? Nani ni mtaalamu wako?
Amna Mwenyezi Mungu mwenyewe tu.
Ni Mungu tu.
Ndio.
Mbona mimi siwezi na ni Mungu yupo? Mbona mimi siwezi?
Amna kipaji, unajua kila mtu ana kipaji chake duniani hapa. Kwa Mungu akanipa mimi, kanipa kipaji changu kama hivi. Na mimi sikuamini kama nitapata kipaji kama hichi.
Wewe kuna timu unacheza mpira au wewe ni hivi tu afu basi mpira uchezi?
Mimi ni style tu, uwanjani siwezi.
Wewe uwanjani hamna mambo?
Ndio.
Kwa hiyo wewe unafanya hivi alafu basi, si ndio?
Ndio bro.
Nani kakwambia uje hapa leo kuna Yanga leo?
Nimekuja mwenyewe tu, kuna sehemu na watu wananiambia bwana dogo kesho Yanga wanacheza, kwa hiyo nenda. Kwa hiyo nasikiza watu wanavyosema, mimi nakuja.
Dar es Salaam unaishi eneo gani?
Mimi nakaa Tandika hapo.
Tandika. Unayo namba yako ya simu hapa?
Namba simu sijaikalia, simu yangu ipo pale.
Namba yako haijakariri. Nataka nichukue namba yako ili kama kuna mtu akiona hichi kitu, kama mtu anakuhitaji nimpe namba yako ili uweze kusaidiwa kwa nafasi moja mara mbili. Unajishughulisha nini? Wewe ni mwanafunzi au unafanya kazi?
Mimi sifanyi kazi yangu ndio hii hapa.
Kazi yako ndio hii tu. Na unapoishi umepanga ama nyumbani kwenu?
Hapa nimepanga.
Umepanga.
Ndio.
Na unaendesha maisha kupitia sanaa yako hii tu.
Ndio.
Kwamba unatembea mtaani alafu watu unafanya hivyo ndio wanakupa hela au inakuwaje?
Na ufanya hivi watu wananipa hela kidogo, naendesha maisha yangu.
Na nataka uniambie kwamba ni mafanikio gani makubwa umepata kufanya, yani mafanikio makubwa ambayo umewahi kuyapata kwa hichi unachokifanya ukasema da, hichi kimenisaidia kwa kiwango hichi.
Mafanikio nimepata, nimesaidia mpaka wazazi wangu kujenga kiwanja, nimenunua kiwanja nyumbani kwa kipaji hichi hichi ambao watu wanakidharau, ambao wanakiheshimu. Nimenunua mpaka sasa tumejenga nyumbani. Tulikuwa tunakaa nyumba ya kupanga.
Ndio.
Mpaka sasa tumejenga nyumba kupitia kipaji changu.
Morogoro Gairo umemjengea mama, si ndio?
Babangu.
Babako mzazi umempangia. Na wadogo zako, ndugu zako, wewe ni mkubwa au ni mdogo kwenu?
Mimi wa mwisho.
Wewe ndo mdogo wa mwisho. Sasa shule vipi?
Shule sijaenda.
Kwa nini mzee wangu?
Unajua tena nilikuwa napenda sana mpira, si kwa nini yani mimi. Napenda sana mpira kuliko hata shule, si kwa nini.
Bwana, hii ni jezi yako hii. Umeshinda leo hapa. Bwana mtazamaji, hii ni jezi ambayo ameishinda sasa hivi hapa. Baada ya wananchi Yanga kupendezwa na unachokifanya wamekupa jezi. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga.
Wewe ni Yanga.
Ndio.
Hapa chama lako kabisa. Yanga baadaye hapa na Marumo Gallants. Unaiona wapi Yanga yako? Mechi ya Yanga baadaye na Marumo Gallants unaiona wapi Yanga yako?
Hapa hapa naangalia.
Yanga inashinda ama vipi?
Yanga inashinda.
Inashinda goli ngapi ulivyoona wewe?
Hata 4 tu.
Hata 4 mzee wangu.
Ndio.
Bwana anakufa msauzi goli 4 hapa.
Ndio.
Au sio? Sasa Huu mpira ni wa kwako ama mpira huu umepata wapi huu?
Huu mpira wa kwangu.
Wa kwako mwenyewe? Umenunua mwenyewe? Na unakusaidia kabisa?
Wewe unanisaidia.
Bwana mtazamaji, huyu bwana ana kipaji kikubwa sana. Jina nani umeniambia?
Naitwa Peter Saidi.
Bwana, huyu ndugu Peter Saidi, hichi ni kipaji kikubwa sana. Ana uwezo wa kuchezea mpira kadiri anavyojisikia, na hichi alichokifanya hapa ameniambia ni kidogo tu. Akipata nafasi, una nini la kusema?
Ila kuna kingine.
Sema kingine.
Naomba nimshukuru mbunge wa Dodoma Anthony Mavunde.
Anthony Mavunde mbunge na ni waziri pia huyu.
Mbunge wa Dodoma alishasaidia sana. Na passport yake, yani nimeona ushirikiano wangu kwake nimeuona. Alishanichangia sana hela. Alishanichangia mara kwanza akanipa laki. Mara pili akaja kunipa kama kanipa laki kama siku tatu. Naye kasaidia saidia, alikuwa kwenda kununua kiwanja akanisaidia naye hela yake kwenye kiwanja imetoka kupitia na yeye hapa.
Mbunge Mavunde amekuchangia, Anthony Mavunde amekuchangia takriban 300,000.
Ndio.
Ukanunua kiwanja Morogoro. Ukamjengea baba.
Ndio.
Wewe Mavunde unamshukuru sana, si ndivyo?
Shukuru sana, Mungu ambariki na moyo huo huo.
Wewe na Mavunde mlikutania wapi?
Huko kwa Dodoma pale uwanja wa Jamhuri.
Ulikuwa unafanya nini wewe?
Onyesha sanamu kama hii kuonesha hapa, akaja akanitunza pale.
Na ilikuwa ni mechi ama ilikuwa tamasha la kisiasa?
Ilikuwa ni mechi.
Mechi. Nani na nani ilikuwa?
Ilikuwa Dodoma Jiji, si na timu gani pale? Dodoma Jiji na timu si ya wapi naita hii. Ya simu nimesahau kidogo. Umeona bwana. Kwa hiyo ilikuwa Dodoma Jiji na nini ya nini wanaita Mtibwa.
Na Mtibwa. Akapenda unachokifanya akakusaidia.
Ndio.
Mimi tukitoka hapa ndio kanipe namba yako ya simu.
Sawa.
Alafu tuondoke, sawa? Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, bwana mkubwa amefanya maajabu makubwa, uwezo mkubwa wa kuchezea mpira, kiwango ambacho ameshinda jezi ya Yanga, lakini pia amezungumza mengi. Kazi hii ndio iliyomfanya ajenge nyumbani kwao, amjengee babake mzazi, lakini pia amemshukuru Anthony Mavunde, waziri na mbunge wa Dodoma. Asante sana.
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.